Shikamoo.
Nini tena binti hapa?
Shikamoo.
Marahaba. Kwema.
Kwema. Samahani.
Nini tena?
Naomba kuona au kuongea nao kidogo tu, samahani lakini.
Wewe binti.
Naomba kidogo tu, naongea nao kidogo tu yani.
Umetumwa na nani?
Hapana, sijatumwa. Kidogo tu naongea nao kidogo tu.
Dakika moja.
Sawa. Katika watu ninawachukia kwenye hiki kijiji ni nyinyi. Ninawachukia, nawachukia na ninawachukia tena. Kwa sababu mmeleta maafa, mmeleta matatizo kwenye kijiji. Mnaziona hizi? Ni kwa sababu yenu nyinyi. Leo sisi tunaishi hatuna amani na kijiji ni cha kwetu.
Lakini dada, sisi tumekosea wapi? Mbona sisi ni wawindaji tu?
Wawindaji? Nyie ni watu wa kijiji hiki? Nyie ni wa hapa?
Nikuulize swali. Hivyo mpaka unakuwa katika umri huo, hakuna mtu umewahi kumkosea? Maana unaonekana kabisa hauna chembe yoyote ya huruma. Hata sisi hatukudhamiria kuleta shida katika kijiji hiki. Tulikuwa katika pilika pilika zetu tu za utafutaji, za uwindaji. Bahati mbaya tukajikuta tumekosea masharti ambayo hamwenendi nayo nyie. Hata sisi tungependa kuwa na familia zetu muda huu. Kwa hiyo tunakuomba utusamehe sana pamoja na wanakijiji wengine.
Sasa ninawaambia, kama kutapambazuka kukifika asubuhi, nyinyi kama mkiwa hai, niiteni mama. Niiteni mama. Nyinyi moja kwa moja hukumu yenu haina kuuliza, haina kujibiwa, ni kunyongwa. Ni lazima mnyongwe. Si hamkuzijua sheria za hapa? Hamkuuliza kwamba mkikeuka mtafanywaje? Sasa mtakachofanywa ni kunyongwa.
Lakini dada Njucho, umeona madhara ya ubishi wako sasa. Manake wewe ulisababisha jamaa yetu yule mwingine Bosco alitushauri sana tuache kuingilia vitu ambavyo havituhusu. Lakini wewe kwa ubishi wako ulishindwa kusikiliza. Matokeo yake sasa ona sasa leo tumeishia pabaya. Na mpaka sasa hivi hatujui mwenzetu yuko wapi na atakuwa katika hali gani. Ndio maana nakwambia mwanangu, acha ubishi. Waga tunakwambiaga kila siku na tusumbuaga sana hata pale maskani. Punguza ubishi mwanangu, utakuja siku moja utuangamize. Cheki sasa leo.
Wala usihofu. Hapa tutatoka. Niamini mimi.
Kwa kamba hizi tunatokaje?
Mimi naelewa. Tutatoka. Niamini.
Basi nimetosha.
Cha mwisho nimalizie.
Hapana, nimetosha.
Wewe jikaze ule umekula wapi?
Nimetosha, mimi najisikia kushiba.
Umekula wapi?
Wewe jua tu hivi nimeshiba. Tumekula huko kulikokuwa.
Haya.
Utaratibu wa kijiji chenu, mtu akiingia kijijini pasina taarifa lazima aadhibiwe.
Ndio. Na baraza la wazee limepanga kesho asubuhi mnachapa viboko 12.
Alafu dada, wakishatuadhibu viboko 12 ndo wanatuachia?
Ndio, kuna mawili mnaweza mkaachiwa mkaendelea kukaa. Hivi dada, ikatokea tu kwa mfano eti, yaani mtu unamjali, unamuonea huruma, yaani unamjali kwa chochote kile. Unampelekea chakula hadi kwa mfano hivyo, unampelekea maji ya kunywa nini. Yaani unakuta muda mwingi yaani unamfikiria yeye tu. Hivi hiyo ndo maana ya kupenda au?
Maana ya kupenda?
Eh.
Umeshapenda?
Haka mimi sijapenda, ninauliza tu ili nijue.
Christina, Christina, we haya. Kama umeshapenda hutaki kusema. Hii ni dunia, ni dunia mdogo wangu. Bora ukasema ukweli nikajua mimi nakwambia nini, kuliko kuja kuniuliza maswala sijui ya kupenda kupenda. Ukiangalia umri wako bado mdogo sana. Bado mdogo kuja kuuliza maswala ya kupenda. Kwa ni bora uwe muwazi. We haya.
Alafu mimi dada, najua nazungumzia upendo gani sasa nikwambie. Nazungumzia ule upendo, yani kama tunavyopendana mimi na wewe. Yaani utokee mtu umempenda, sizungumzii mwanamume wala, nazungumzia binti, yani unatokea kumpenda tu, yani unakuta unamjali, unamuonea huruma, yani unamfikiria mara kwa mara rafiki yako, yani unakuta ndio najaribu kuzungumzia upendo huu, sizungumzii wanaume. Hata hivi mimi dada bado mimi mtoto.
Mapenzi hayana maana. Ukishafikia umri wako na muda wako ukifika ndo utajua maana yake. Usikae kuuliza masuala ya mapenzi. Nenda bwana kalale huko.
Dada, taratibu. Dada, anza na ile hali. Sasa dada umeamka. Kuna kitu nataka nikwambie kuhusu mwanamume naye.
Ndio kwanza nimepata ufumbuzi wa ndoto yangu.